Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, hii ni Sport Base ndani ya Tiki TV, mahala pekee ambapo utakwenda kujipatia habari za michezo na burudani. Ukianza kwa kusubscribe utakuwa umefanya jambo poa sana, ili tuwe familia moja. Yangu majina ni Auckland Mudu, karibu twende pamoja. Naam, mara baada ya kupisha michuano mbalimbali ikiwemo ile ya klabu bingwa Afrika ambapo klabu ya Simba inashiriki michuano hiyo, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho Afrika ambapo klabu ya Namungo FC inashiriki, na bila kusahau michuano ya muda mfupi ya kombe la Mapinduzi Zanzibar ambayo yenyewe imefikia hatua ya fainali na tayari klabu ya Simba itakwenda kuumana vikali dhidi ya klabu ya Yanga katika fainali za michuano ya kombe hilo huko Zanzibar. Mashabiki wengi walitamani fainali iwe ya mvuto kwa kukutanisha vilabu hivyo vya Yanga na Simba, na tayari vilabu hivyo vimekwisha kufuzu na la kusubiri kwa sasa ni vilabu hivyo kwenda kuvutana vikali katika nyasi za mpira wa miguu huko Zanzibar. Sasa tuachane na hili la fainali za kombe la Mapinduzi. Nimekusogezea ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ile ikijulikana maarufu kama Vodacom Premier League katika mzunguko wa 19 wa ligi hiyo. Lakini kabla sijakuonyesha ratiba ya mzunguko wa 19, labda nikupitishe kwa haraka kukumbusha juu ya matokeo ya mzunguko wa 18 ambapo klabu ya Simba ambayo mpaka sasa imesalia na michezo mitatu mkononi kama viporo alivyoviacha wakati akienda kushiriki klabu bingwa Afrika, alichapa bila aibu klabu ya Ihefu FC kwa jumla ya bao 4-0. Coastal Union wenyewe wakiwa na makao yao kule mkoani Tanga, wenyewe wakisema waje leo waondoka leo, walilazimishwa sare ya ushindi mwembamba wa bao 1-1 na klabu ya Namungo FC ambao kwa sasa wamekuwa mwiba mkali kwa vilabu vya Simba, Yanga, Azam na hata kwa ligi nzima. Polisi Tanzania wenyewe waliweza kupokea kichapo kutoka kwa Azam FC katika mchezo huo ambao waliweza kufungwa bao 1-0. Mchezo mwingine wa kukata na shoka ambao ulipigwa katika dimba lililokuwa limeshambuliwa na maji ya mvua kali iliyopiga kabla ya mchezo huo ilikuwa ni kati ya klabu ya Tanzania Prisons ambao walifanikiwa kuilazimisha sare nyembamba ya 1-1 klabu ya Yanga. Baadaye Mwadui FC walichapa Dodoma FC bao 1-0. JKT Tanzania wenyewe wakaichapa 1-0 klabu ya Kagera Sugar, na huko Ruvu Shooting wakisumbua na kuondoka na ushindi wa bao 2-0 klabu ya Mtibwa Sugar ambao msimu huu wamekuwa na mwenendo mbovu wa matokeo yao. Mbeya City walilazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya klabu ya KMC FC, na mchezo wa mwisho wa mzunguko huo ulikuwa ni kati ya Gwambina FC dhidi ya klabu ya Biashara United, na Gwambina kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Naam, sasa nimekusogezea ratiba nzima ya mzunguko wa 19 wa VPL ambapo tarehe 15 ya mwezi huu Januari huu utapigwa mchezo mmoja kati ya Kagera Sugar dhidi ya Gwambina FC. Kesho yake tarehe 16 Januari itapigwa michezo minne katika viwanja tofauti Tanzania, tukianzia kule Tanga ambapo ndipo yalipo makao makuu ya Coastal Union. Wenyewe watakuwa wenyeji kuikaribisha klabu ya Azam FC wala mikate hawa majira ya saa 8 mchana. Na muda huo huo Tanzania Prisons itawakaribisha KMC FC, na baadaye majira ya saa 10 jioni Dodoma FC wataumana vikali dhidi ya JKT Tanzania. Lakini saa 1 usiku Simba watakuwa wenyeji kuikaribisha klabu ya Mtibwa Sugar wakatamiwa wa kule Morogoro. Tarehe 17 itachezwa michezo minne iliyosalia ambapo klabu ya Mbeya City watakuwa wenyeji kuikaribisha Yanga SC ambao ndio vinara wa VPL mpaka sasa, huku Mwadui FC wakiwa wenyeji wa Biashara United, Polisi Tanzania kukipiga dhidi ya Namungo FC, na mchezo wa mwisho wa mzunguko wa 19 itakuwa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Ihefu Football Club. Lakini labda ni kuonyeshe msimamo unavyoonekana mpaka sasa, ikiwa michezo 18 imekwisha kupigwa kwa baadhi ya vilabu vya ligi hiyo. Yanga ndio vinara wa ligi hiyo.
Wakisimama na alama 44 kibindoni na wakiwa na tofauti ya magoli 22, nikiwa na maana magoli yao ya kushinda ukitoa magoli ya kufungwa yanasalia 22. Simba wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 35 pekee, huku wakiwa na viporo vitatu vya Dodoma FC, Azam Football Club pamoja na Namungo FC, na mpaka sasa wakiwa na tofauti ya magoli 32. Kama klabu ya Simba wakifanikiwa kushinda viporo vyake vyote vitatu, watasimama kileleni mwa VPL kwa alama sawa na Yanga 44, lakini wakiwazidi idadi ya magoli, huku nafasi ya tatu ya VPL ikishikiliwa na klabu ya Azam FC wenye alama 32 na tofauti ya magoli 13 na wakiwa na kiporo cha mchezo mmoja dhidi ya Simba, na nafasi ya nne ikifungwa na klabu ya Biashara United wenye alama 29 na tofauti ya magoli -2, yaani wamefungwa goli 2 zaidi ya walizoshinda. Wameshinda magoli 14 na kuruhusu magoli 16. Sasa hatuwezi zungumza msimamo mzima wa ligi hii, lakini ukitazama vizuri katika skrini yako utaona msimamo ulivyo kama ambavyo nimekuwekea. Tumalizie na hizi baadhi ya sajili zilizofanyika nchini Tanzania, ambapo ikiwa ni wakati wa dirisha dogo la usajili kwa vilabu vyote duniani, baadhi ya vilabu Tanzania havijabaki nyuma kuongeza wachezaji katika vikosi vyao. Tuanzie huko kunako Jangwani, ambapo klabu ya Yanga haijabaki nyuma na kuamua kuongeza nguvu katika safu yao ya ulinzi baada ya kukamilisha usajili wa beki wa kati Dickson Job Sharki almaarufu kama Job Ndiki akitokea katika klabu ya Wakatamiwa kule Morogoro, ikiwa inamaanisha Mtibwa Sugar, na kikosi cha timu ya taifa. Coastal Union wenyewe wamekamilisha usajili wa kiungo Jamal Issa Laz akitokea klabu ya Namungo FC pamoja na beki Pasco Kitenge akitokea katika klabu ya AS Nyuki ya nchini DR Congo kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Lakini pia aliyekuwa mshambuliaji wa Simba, Lipuli, Ruvu Shooting na Mwadui Jamal Nyate ameamua kujiunga tena na klabu yake ya zamani ya Mwadui Football Club. Lakini pia klabu ya Polisi Tanzania ilitangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji Gerard Matias Mdamu akitokea katika klabu ya Biashara United kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, pamoja na usajili wa aliyekuwa nyota wa zamani wa Yanga Kelvin Yondan kwa mkataba wa mwaka mmoja. Klabu ya Kagera Sugar ikitangaza kukamilisha usajili wa aliyekuwa beki wa Simba Yusuf Mlipili kama mchezaji huru kwa mkataba wa mwaka mmoja. Lakini huku Azam FC wenyewe wakitangaza mapema kabisa kukamilisha usajili wa mshambuliaji Mpiano Monzinzi akitokea katika klabu ya FC Lupopo ya nchini Kongo. CEO wa Simba mwanamama Barbara Gonzalez yeye alisema wenyewe Simba hawaoni haja ya kuongeza tena mchezaji mwingine katika dirisha hili dogo la usajili, zaidi tu ya kuongeza muda kwa kiungo wao Clatous Chota Chama mpaka mwaka 2023 kuitumikia klabu hiyo. Naam, mpaka hapo niseme sina la ziada. Nilikuandalia package hii fupi ya michezo, ratiba na sajili mbalimbali Tanzania. Yangu majina ni Auckland Mudu, uliyekuwa nami ndani ya Sport Base ya Tiki TV. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe ili tuwe familia moja. Asante na kwaheri.